Yeah, wana what's good, what's poppin', ni hali gani mwanafamilia na mpenzi mtazamaji wa Mega Media Tanzania. By the way, leo ni tarehe 23 mwezi Januari mwaka 2025, siku ambayo imekaa njema sana na siku ambayo mwanadada Zuchu, msanii kutoka WCB, aliahidi kwamba saa 5 leo asubuhi ataachia official music video ya Hujanizidi ambayo amemshirikisha D Voice. Ngoma hiyo bwana imeweza kutoka kama masaa karibia 2 hivi, tayari amekwisha pita mpaka saa hii bwana, na ina watazamaji wa kutosha sana na tayari imekwisha ingia kwenye trending za mtandao wa YouTube kwa hapa Bongo 255. By the way, ngoma imekaa vizuri sana na ngoma imehusisha zaidi masuala ya Uswahilini. Backstory ni kwamba ngoma ameproduce Diblo, producer ambaye sio mara ya kwanza kufanya naye kazi. Alikwisha kufanya naye kazi ya Nyumba Ndogo, lakini pia nao amefanya naye kazi ya Hujanizidi. Kama ambavyo unaweza ukaunganisha watu hapo, producer pamoja na msanii, Zuchu na Diblo wanakaa vizuri sana wakipiga miondoko ya singeli, si unajua tena eh? Na ngoma zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, challenge zinakaa kinyama nyama. By the way, amemshirikisha D Voice kama ambavyo nimeweza kukwambia hapo mwanzo, lakini Hanscana ndo ambaye amedirect ngoma hii hapa mwanzo mpaka mwisho. Kama ni muunganiko wa visa na matukio, basi mwana amefaulu kinoma noma. Mimi nampatia 99% za kufanya vizuri kwenye hii hapa kazi ya Hujanizidi, hujamzidi bebi wangu. Bwana, mchongo unaenda kama hivyo hapo. Ngoma imekaa kama story fulani ambayo Zuchu anaonekana yuko sokoni akiwa anauza matunda matunda na mboga mboga, matunda na mboga mboga by the way, akiwa yuko sokoni, lakini kuna mwanadada ambaye anaonekana kwamba anashare naye bwana, anashare naye muba basi, unajua tena masuala ya kuvamiana vamiana mtaani ndo ambayo yamehusishwa ndani humo. Sasa Zuchu akiwa anauza mboga mboga, hupo na dada huku side anapika, lakini sasa anahitaji viungo fulani kutoka sokoni. Ile kwenda sokoni sasa kununua viungo, e bwana, sasa muuzaji mwenyewe si ndo Zuchu, na kama unavyojua wanashare bwana, wanashare mwanababa mmoja. Sasa sijui wananishare mimi. By the way, ngoja kwanza nikupatie kitu hapa. Huyu mwanadada tumpatie jina. Kama huyu hapa ataitwa Zuhura, huyu mwanadada mwingine tumpatie jina ataitwa Jamila. Si unajua tena, ili tuweze kuunganisha visa na matukio vizuri. Mwanadada ataitwa Jamila, afu huyu hapa mwingine ambaye ndo Zuchu tutamuita Zuhura tu ili kuweza kuweka uelewa kidogo hapo. Zuhura yuko sokoni anauza matunda na mboga mboga, lakini huyu mwanadada yuko home anapika, anahitaji matunda na vitu vingine kama viungo, si unajua tena. Ile bwana ameenda sokoni anamkuta Zuhura mwenyewe ndo anauza. Varangati linakuwa la kutosha sana, Zuchu akiwa amini Zuhura akiwa yuko na geng lake, sasa wanamvamia yule mwanadada, vichamo vinakuwa vya kutosha sana kwamba bwana tako uno wanaforce kujibinua vile unajichubua na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wanakuwa wanaparangana kinoma noma mtaani hapa, Zuchu akiwa yuko na wapambe wake hapa, ameitisha Kigoma, si unajua tena eh? Kwa hiyo story ya mwanzo imekaa kama hivyo hapo, na wameshikana madela hapo na wanaachana. Mwanadada ameona kwamba varangati limekuwa kubwa sana bwana. Mwanadada anaamua kutoka, anaona isiwe kesi bwana, huku sokoni mimi kumenishinda. Mwanadada kwa seti ya kwanza Zuhura anaonekana kupiku mchezo, si unajua tena, lakini mwana seti ya pili hapa anaonekana Zuchu, huyu mwanadada Jamila yuko kwenye daladala, unajua tena yeye baba daladala kama daladala fulani za Mwenge Tegeta, si unajua tena daladala fulani za Uswahilini kama ambavyo nimeweza kukwambia. Siwezi kuhusisha mitaa ya Masaki na Mbezi Beach hapa kwa sababu ni mitaa fulani ambayo inaonekana ni mitaa ya Uswahilini kidogo, kama ni Mbezi kuelekea Tegeta au kwenye daladala wanatoka mataa, si unajua tena bwana. Huyu mwanadada sasa anaambiwa kwamba leta nauli na konda konda, anamwambia bwana leta nauli, si unajua tena Jamila ile anashangaa anamwangalia mwanadada, kumbe ndo Zuchu mwenyewe adui yake kwenye mahusiano, mwanadada ambaye wanashare naye bwana. Zuhura anamwambia bwana leta nauli, ndo konda. Sasa mwanadada anashangaa, huyu vipi, umetokeaje? Umetoka sokoni tena sasa huko kwenye daladala kama konda? Jamila anaona isiwe kesi hapa na kuamshia hapa hapa bwana, wanaamua kuzinguana hapa bwana. Zuchu hapa anachofanya anaamua kumvua wigi kwanza, anabaki na twende kilioni. Bwana, sio mchezo bwana, mbarangati limekuwa kubwa sana. Mwanadada anabaki na twende kilioni, wigi si imetolewa, si unajua tena hapa Zuchu bado anazidi kumpatia maneno fulani ya shombo. Wanazinguana ndani ya daladala. Baadaye mwanadada anaona isiwe kesi, daladala sio moja. Si unajua tena daladala za Makumbusho Tegeta sio moja, zipo za kutosha kinoma noma bwana. Ngoja hapa niame, na kama sivyo kuama mimi hapa nitahamisha mpaka usafiri, kwa sababu unaweza kukuta ndo kubia ule ule wa makondakta. Seti ambayo inafuata hapa kutoka kwenye daladala bana, ni seti ambayo inamuonyesha D Voice. D Voice amepiga kudi fulani kama za njano, afu ndani amepiga kinguo fulani cha juu chenye rangi nyeupe, lakini hapa